Ya ukuaji wa mji. Mji umekuwa sana. Zamani mji tulikuwa naishia hapa jamani. Si mji ulikuwa unaishia hapa eh? Lakini ilivyokuwa manispaa imekwenda mpaka Tanga. Mipango ya maji ile ilikuwa inaishia hapa tu. Huku kulikuwa kuongezeka, kulikuwa hakuna mipango. Sasa mimi kwa kuligundua hilo nimefanya mpango. Tumeshapata mradi mkubwa wa maji wenye kugharimu shilingi za Kitanzania bilioni 123. Itajengwa chanzo kingine kule Mailo ambacho kitaweza kusambaza maji manispaa yote. Kila nyumba itapata maji ya bomba. Hata atakayejenga nyumba mwaka 2034 bado atapata maji yake. Tayari mkandarasi mshauri ameshapatikana, alishakuja Songea, zabuni imetangazwa, ishafanywa tathmini, tunasubiri tu go ahead kutoka serikali ya India ili mradi huo uanze. Mwezi wa tatu inawezekana kazi ikaanza site. Tukiliweza hilo, tatizo la maji limekwisha. CCM oye! CCM safi! Sasa haya yote mbunge wenu nimeyafanya kwa kipindi ambacho hakizidi miaka miwili. Kipindi ambacho hakizidi miaka miwili. Mimi kama mbunge nimekuja kuwasalimia, lakini muhimu zaidi nimekuja kuwaeleza kiasi gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Lakini nyinyi mnaifahamu zaidi ilani hiyo kuliko hata mimi. Kwa hiyo na nyinyi mna wajibu wa kuniambia leo, sio siku nyingine, kwamba hapa utekelezaji wa ilani haujaenda vizuri. Tunaomba mheshimiwa mbunge sukuma hapa. Kwa hiyo mkutano huu wa leo hatuko kama kanisani au msikitini, hapana. Mimi nitaongea na nyinyi mtaongea. Nawaeleza mapema ili mjipange. Kuwe na maongezi ya njia mbili tufanikishe mkutano huu. Lakini kabla sijaanza kufanya hivyo, sana toka kwa watoto walioyasema hao watoto kupitia wimbo ambao wameimba ina ujumbe mkubwa sana. Wameelezea tofauti ya wakati wa mafisadi na sasa. Kuna watu tunajifanya hatuioni hiyo tofauti, lakini watoto wametukumbusha kwamba kuna tofauti kubwa sana. Wamesema barabara ziko vizuri, taa zinawaka, elimu inakwenda, huduma za afya zipo. Watoto wametukumbusha kupitia wimbo wao. Kwa hiyo naomba hebu tuwapigie makofi sana watoto hao. Wakati wanaimba wamepewa pewa zawadi hapa. Na mimi nikawa najiuliza hivi, niende nikawape au nikaushe? Mwenyekiti akaniambia hawa sio wa kwenda kuwapa hela pale shilingi 1000, hapana. Waliofanya ni makubwa. Ndio maana nikakausha, sikuenda pale. Zawadi ya watoto hawa kwa walichokifanya leo wanapata shilingi 100,000. Pili, uwanja wa ndege. Eneo la tatu, Mwenge Mshindo. Nikawaambia jamani, nikabizini nikapambane, haya ndiyo kazi yangu. Nikaanza na bonde la mto Ruira. Walikuwa wanadai shilingi bilioni 1.9. Tunavyoongelea saizi hivi mpaka fedha zimeshaisha. Walishalipwa siku nyingi. Wametumia mpaka zimeisha. Lakini deni lile, malipo yale, fidia ile ilibidi ilipwe mwaka 2003. Mwaka 2003 nani alikuwa mbunge hapa? Marehemu Lawrence Mtazama Gama. Ni fidia ya Mwenge Mshindo. Nayo napambana nayo. Nitalala nayo mbele. Tunakwenda tupambane tuipate hiyo fidia. Wananchi wa Mwenge Mshindo waweze kupata haki yao, lakini muhimu zaidi tuweze kulipata lile eneo la ekari 5,000 Tulifanye kuwa eneo la viwanda. Wakati ndugu zangu wa Mwenge Mshindo wametoa macho wanasubiria fidia, mimi mwenzao napambana, nataka viwanda pale. Tukiweza kulibadilisha lile eneo kuwa eneo la viwanda, alafu ndege inakuja, wawekezaji wanakuja, viwanda vingi vitatutengenezea ajira. Na juzi tu walikuja wawekezaji na tumewaonyesha eneo la Mwenge Mshindo. Mwenyekiti alikuwepo na baadhi ya madiwani wachache niliweza kuwapata. Tutalibadili lile eneo liwe eneo la viwanda, Songea uwe mji wa viwanda. Lengo langu kufanya Songea mji wa viwanda. Nahitaji kitu kimoja tu kutoka kwenu, mniunge mkono. Nahitaji nini? Mniunge mkono. Kupanga ni kuchagua. Mkiniunga mkono, mji huu utakuwa wa viwanda. Tulikuwa na mpango wa kufufua kiwanda cha Sonamco. Niliongea na viongozi wa Sonamco, nikawauliza tatizo ni nini? Wakaniambia tuna mwekezaji wetu yuko tayari kufufua hiki kiwanda. Anasema akipata bilioni 3 ambazo anaidai serikali, anadai bilioni 12, akipata 3 tu kiwanda kitafufuka. Walikuja viongozi wa Sonamco, niliwaita Dodoma, nikakaa mimi, wao na waziri wa fedha hivi ofisini kwake. Waziri wa fedha akasema, mmekuja na Ndumbaro, basi lazima niwasaidie. Yule mtu kalipwa bilioni 4, ametia hela mfukoni, sasa mimi kiwanda iko sitaki kukifufua, hii hela nafanyia mambo mengine. Mi kazi yangu nimeifanya, kapokea fedha, kumbe yule jamaa alikuwa hana mpango wa kutusaidia. Sasa nimefanya mpango, viongozi wa Sonamco nimewakutanisha na mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Tuko kwenye maongezi ya kuhakikisha kiwanda kile kinafufuka. Jamani, tukiwa na viwanda kama vile 10 hapa Songea, 10, tatizo la ajira kwa vijana limeisha. Kama kile kilikuwa kinaajiri watu 2000, viwanda 10 kama vile vitaajiri watu 20,000. Watu 20,000, mtu mmoja kwenye ajira kwa kiwango cha chini sana anategemewa na watu 6. Maana ni watu 120,000 wameishi kwa viwanda hivyo. Naomba mniunge mkono kwenye mapambano haya ya viwanda, sio jambo jingine, mapambano ya viwanda ili tuweze kufika mbele. Timu hii imepitia safari ndefu sana. Kuna watu wanasema oi, timu hii sasa imeshuka, haina uwezo, ina matatizo, lakini hawaangalii historia. Hebu tujiulize, timu wenzake Majimaji ni akina nani? Pamba ya Mwanza, sio? Ndio walikuja na Majimaji hao, sawa? Pamba ya Mwanza, African Sports, Leli ya Morogoro, Tukuyu Star ya Mbeya, Mwadui Shinyanga, Bandari Mtwara. Hivi leo zipo? Hata tunazisikia? Si afadhali ya Majimaji inasikika? Afadhali ya Majimaji inapanda na kushuka. Kwa mimi nawaambia siku zote wananchi wa Songea, kwanza tushukuru Majimaji bado ipo. Timu wenzake Majimaji zote ziko kaburini, mpaka ofisi zimeuzwa. Nyota Nyekundu haipo, Pan African haipo. Hizo ndo timu wenzake Majimaji. Kwa hiyo tumejitahidi wanasongea kuifanya hii timu angalau iwepo. Moja kati ya changamoto imekumbana sana na matatizo ya kiuongozi, lakini waambie hivi karibuni wamepata uongozi mzuri sana. Na mimi toka nimekuwa mbunge mpaka hivi leo nimechangia shilingi milioni 130 kwenye timu ile. Viongozi walikuwa hawasemi, ila hawa sasa wanasema shilingi milioni 130 kipindi ambacho hakizidi miaka miwili. Juzi hapa tumeletea milioni 25. Na kwa nini? Mwaka jana niliwaambia falsafa ya Majimaji ni timu ya mkoa wa Ruvuma. Kwanza tuangalie vipaji vilivyopo katika mkoa wa Ruvuma, ndipo tukachague vingine nje ya mkoa. Wakasema mbunge mbaguzi, Anataka ile timu wacheze akina Nyoni, akina Komba, akina Mapunda. Sasa nikawauliza, mimi mbunge wa wapi? Mimi si mbunge wa Songea mjini. Kazi yangu namba moja ni kuwatafutia fursa vijana wa Songea mjini. Siwezi kwenda kumpigia debe mtu ambaye yuko Bukoba, Tanga na wapi. Kule kuna wabunge wao. Mimi ni mbunge wa Songea mjini. Walibisha, lakini unajua dozi ni dozi tu. Inaweza inauma kata na kupiga sindano, lakini utapona. Sasa wamepona. Kwenye timu ile kuna watoto 14 ambao wametokana na mashindano ya Majimaji Selebuka niliyoandaa mimi. Kile kile walichopinga sasa hivi wanakifanya. Timu yetu inakwenda vizuri. Juzi tumeshinda hapa. Tumewafunga Pan African. Tunaendelea vizuri. Nimewaomba viongozi wa Simba wametuletea mchezaji mmoja mzuri sana. Na kuna wachezaji wengine tunataka tuwalete kwenye dirisha dogo hili ili timu yetu ikae vizuri. Kwa wananchi nachowaomba, mkisikia timu ile inacheza, twende uwanjani tukalipe kiingilio. Ila 1000 unayoilipa ndio mchango mkubwa kwa timu. Mfadhili namba moja wa timu ni wanachama, ni wapenzi ambao wanaingia uwanjani na kulipa kiingilio. CCM oye! Sasa tukubaliane, wangapi tutaiunga mkono Majimaji? Wale wasionyosha?
Wachawi.
CCM oye! Wanalizombe oye!